Wa kuwapokonya mikononi mwangu. Mtu yeyote, yani chochote. Alisema wote ulionipa Baba hakuna wa kunipokonya mikononi mwangu. Maanake baada ya kuwa Yesu amekuokoa, analinda huo wokovu ili yeyote asije akakudhuru katika wokovu wa Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Maana akikuachilia, sema tu shida ni kwamba mtu anaokoka alafu anaanza kulinda wokovu wake. Andiko linasema Mungu asipolinda mji, wanaolinda wanafanya kazi bure. Sasa wewe umeokolewa, alafu badala aliyekuokoa, wacha niulize, niseme mfano. Wewe umeenda, wewe ni mkeni, umeenda kwa mtu. Wewe ukienda kwa mtu, wewe ndio unajilinda ama ulinzi wote unatokana na mahali umeenda?
Ulinzi wote unatokana na hali.
Ya ulinzi wote unatokana na mahali umeenda. Maanake sisi tumealikwa kwa Kristo. Haleluya. Kristo ametualika kwake, ndani mwake. Na tulipokubali maandiko yanasema tumefichwa, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Haleluya. So tuko ndani ya nani? Ya Kristo. Uhai wetu uko ndani ya nani? Ya Kristo. Umefichwa. Hakuna awezaye kuudhuru. So huwezi kutoka mikononi mwake. Hata ukihitaji nini, ukijaribu kufanya vipi, hautatoka katika mikono za Yesu. Na hakuna yote anaweza kukupokonya katika mikono zake. Hakuna anayeweza kukupokonya. Ndio sababu nikijaribu tu, hebu angalia tu mfano wa wanadamu. Mtu akioa bibi yake. Mtu akioa bibi, unaonanga vile ana macho anamwangalia bibi yake. Hata mtu ulikuwa unaongea na nani? Kwa hiyo leo umechelewa. Nani umeongea na yeye? Sasa kama mwanadamu anaweza linda mke wake na mke analinda mume wake viwango kwamba hataki mtu mwingine amchezee, si saiti Mungu? Maana anasema kama nyinyi, alisema wakati ule, kama nyinyi waofu mnaweza mkatoa vipawa vyema kwa watoto wenu, si saiti Mungu? Hata yeye hawezi taka chochote kuchezea wewe ama kuchezea mke wake. Maana sisi ni tumeoleka katika Kristo ama kwake Kristo. Haleluya. Mume wa kwanza alikufa Torati. Sasa tuko ndani ya Kristo. Kristo ndiye mume wa kanisa. Andiko linasema kanisa ni mke, mume ama kichwa chenyewe ni Kristo. So tunalindwa kweli. Tunalindwa kweli. So tumeokolewa katika huu uzima wa pekee na tunasonga mbele ndani ya Kristo siku zote katika maisha yetu. So manake Yesu ama muumba Baba alijitambulisha pamoja na sisi katika Kristo wakati ambapo alikuja duniani kama mwanadamu. Haleluya. Akajitambulisha pamoja na sisi. Mungu alijitambulisha pamoja na sisi katika Kristo wakati ambapo alikuja kama mwanadamu duniani. Yesu akafanana tu na wanadamu wa kawaida. Maandiko inasema kwamba amewaleta ndugu wana wengi. Yesu ndiye alikuwa tu mwana wakati ule. Lakini baada ya kutoka katika wafu, wana wanaomwamini Kristo, wanapoamini lile tukio kilichotendeka ndani ya kwa Kristo, wanakuwa wana pia. Haleluya. So Mungu amejiinulia wana wengi. Yesu, maneno yanasema Yesu ni ndugu yetu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Maanake Yesu Kristo pia ni ndugu kwetu. Wakati mwingine ukileta hizi picha zote, unaweza ukakaa na Yesu vizuri kweli. Unakaa naye salama pasipo ugomvi. Ndugu wakikosana wanarekebisha wakisonga mbele. Haleluya. Wanaulizana tu maswali hapo. Leo ndugu yangu wewe ulipitia vibaya sana. Anakuambia haya ni sawa tu baba, tusonge mbele. Mnakiana mkisonganga mbele. So hakuna chuki ndani ya waamini. Haleluya. Anayemwamini Yesu Kristo kila kitu kiko kipya. So ukisikia for example unakuta mtu anasema mimi nakuanga na chuki sana. Yaani mimi nakuanga tu mtu akusengenya. Mimi sikuangi rahisi kuachilia mtu akinikosea. Sasa wewe rudi tu kwa maandiko, alafu uangalie Tabia ya mtu ambaye anaitwa mwana wa Mungu, tabia zake ni zipi? Mungu anasema nini kwa ajili ya waliomwamini? Utakuta mambo naye yasema ya ati wewe una hasira hasira, utakuta si ya kwako, hiyo si asili yako. Sasa unaika, uliposaliwa ulisaliwa kiumbe kipya, haujui chochote. Sasa unafundishwa ndani ya Kristo. Sasa ukianza kusema nina hasira, maana yake unaika hasira ya mwingine ambaye hajamwamini Kristo. Nina chuki, unaika chuki kutoka wapi? Na ndani ya Yesu Kristo hajakuchukia. Angekuchukia hakuna hata mmoja angeokoka. Wewe unaelewa mtu aliye na chuki? Hakuna hata mmoja, wote wangeangamia. So unapoona kuna vitu humu ndani vinajaribu kuinuka, unafaa ujue kwamba si asili yako. Asili yako ni tofauti. Maandiko inasema kwamba kunalo tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu liko ndani mwetu. Upendo upo ndani mwetu. Chini ya upendo furaha iko ndani. Maana palipo upendo lazima furaha iko. Haleluya. Palipo upendo lazima kuwe na kiasi. Sasa upendo ndio umetawala. Kubali pendo la Kristo litawale katika moyo wako. Ukiona kuna vitu humu ndani unavifanya nje, avifanania asili yako ya baba yako, jua kwamba anza kukiri tunda la Kristo. Kubali pendo la Kristo sasa litawale ndani ya moyo wako, maana lilisha mimino katika moyo wako. Wewe ndio hujaruhusu lianza kuonekana na kufanya kazi katika maisha wengine. Ndio ukisoma lile tunda la Roho Mtakatifu utakuta kwamba palipo upendo haya mambo yanakuwa yametulia, mambo yanakuwa yako sawa, hakuna ugomvi kwa sababu upendo umetawala. Lakini upendo unapokosekana katika maisha ya mtu, na si kwamba haumo, upendo uko ndani ya mtu, lakini anapokataa kuudhihirisha, sasa hasira itainuka, wivu utainuka. Kwa sababu gani? Chuki zinaanza kuinuka. Kwa nini? Kwa sababu pendo linakaa ndani mwake, lakini yeye hajakubali kudhihirisha lile pendo kwa wengine. Unajua Yesu alishadhihirisha upendo kwa Yesu, maana alipokuita kwa kubali. Sasa akasema endeni mupendane. Maanake na sisi tunahitaji kudhihirisha sasa pendo letu sisi kwa sisi. Nikikupenda nimempenda Mungu, nikikupenda nimempenda nani? Mungu. Ninapokusaidia ninafanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana alishatupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi na tukakubali kupendeka. Sasa na akasema endeni mkapendane sasa wenyewe kwa wenyewe kama mimi nilivyowapenda. Sasa tukidhihirisha hilo pendo kwa wengine, hivyo ndivyo kutumwa katika pendo la Kristo, na hivyo ndivyo Baba anavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo. Je, mtu akikukosea unafanyaje? Hiyo ndio swali. Tuone baadhi ya matokeo ya utambulisho wetu katika Kristo. Tuone baadhi ya matokeo. Tuone baadhi ya matokeo ya utambulisho wetu katika Kristo. Sisi ni lengo la upendo la pendo lake. Waefeso 2, Waefeso 5:2. Sisi ni lengo la pendo lake. Sisi ni lengo la pendo lake.
Waefeso 5:2. Mkaenende katika upendo
Mkaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi,
kama Kristo alivyowapenda ninyi,
tena akajitoa kwa ajili yetu,
tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Haleluya. Hebu rudia kidogo.
Mkaenende katika upendo
Hebu sikia, mkaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda,
kama Kristo naye alivyo. So Yesu hajatupa kupenda kama hajatupa lile pendo. Haleluya. Ametuonyesha kwamba alitupenda. Alafu kizuri sana akalimimina lile pendo katika mioyo yetu. Sasa akatutuma baada ya kuwa amelimimina, nendeni na nyinyi sasa mkapendane kama mimi nilivyowapenda. Ehe.
kama Kristo alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu.
Hebu sikia, kumbe mtu akipenda anafaa ajitoe kwa ajili ya wengine. Haleluya. Ukipenda lazima ukupenda na kujitoa, maana alitupenda akajitoa kwa ajili yetu.
Je, so tunahitaji kujitoa kwa ajili ya wengine. Haleluya. Yaani unahitaji kufanyia wengine kazi. Yesu anasema aliye mkuu kwenu na awe mdogo. Yaani ufanyie wengine kazi. Mtumishi afanye kazi kwa wengine. Yaani utumikie, kutumikia wengine katika mwili wa Kristo. Maana Yesu maandiko yanasema alitupenda akajitoa kwa ajili yetu. Je, na sisi tunajitoa kwa ajili yetu, ya wenzetu? Yaani sikia, unajinyima ili mwingine apate. Haleluya. Ya, unaamua leo nitajinyima kwa ajili ya fulani apate. Nimemuona ni mdhaifu, nimeona hana kitu. Nitajinyima kwa ajili yake. Huo ndio upendo jameni. Neno ambalo limetawala katika mioyo ya waamini wengi. Ya unasikia tena kupenda. Yaani ile mtomo bure. Mimi nakupenda, lakini kivipi? Dhihirisha katika matendo. Yesu alidhihirisha akajitoa kwa ajili yetu. Na ukitaka kumtazama Yesu akiwa katika mwili, angalia vile ambavyo aliwatumikia wanafunzi wake. Sasa anasema na sisi tutumikiane. Endelea.
Tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu,
Akajitoa kwetu kama sadaka na dhabihu kwa Mungu. So siku zote Yesu, Mungu anapoangalia dhabihu ya mwanawe kwa ajili yetu, hatuhesabii makosa yoyote. Haleluya. Hatuhesabii uovu wowote. Umemaliza hiyo?
kuwa harufu ya manukato.
Kuwa harufu ya manukato. Haya. Jambo lingine, sisi ni lengo la neema yake. Ephesians chapter 1 ni Ephesians chapter 2:8. Sisi ni lengo la neema yake. Sisi ni lengo la neema yake. Yaani neema ya Kristo ilikulenga wewe na umepatikana katika neema. Yaani maanake Yesu akifika mahali akasema ha, full stop. Kuna watu watajivunia kwamba neema yangu haijatoka bure. Neema yangu imefanya kusudi langu. Kusudi langu limetimia. Lengo langu nililokusudia nikiachilia neema nimeliona. Haleluya. So inadhihirisha tunahitaji kumtumikia Kristo. Kivipi? Tumtumikie Yesu Kristo kwa wengine. Tuhubirie watu watoke katika kisa. Watu wamwamini Yesu. Waingia katika uhalisia wa hii neema. Ili Baba ajivunie kwamba neema yake si bure. Neema yake imewapata watu. Maana Baba alikusudia watu wote duniani waingia katika neema hii. Lakini mwanadamu anafanya moyo kuwa mgumu, anaikataa neema, anaitupilia neema mbali. Yes, tusomee tusikie ya kwamba sisi ni lengo la neema yake.
Waefeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana tumeokolewa kwa neema. Kumbe neema ilipofunuliwa sisi tukaokolewa humu ndani.
kwa njia ya imani,
Kwa njia ya imani. Yaani neema inahusiana na imani.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
Haikutokana na nafsi zetu. Yaani haukukaa mahali ukaanza kuomba msamaha, ukaanza kutubu dhambi. Oh, si mimi sifai, natamani kuingia katika neema, natubu, na yaani unatengeneza matendo yako yawe mema ati ndio ukubalike. Haikutokana na nafsi zetu wenyewe. Hatukujikufia wenyewe. Kuna mtu mwingine alikufa kwa ajili yetu. Kuna mwanadamu mmoja maarufu anaitwa Yesu. Alikuja akafa kwa ajili yetu.
ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa. Neema ni kipawa. Kipawa ni zawadi. Hebu niulize swali, zawadi mtu anafanyianga kazi ndio apewe zawadi? Hakuna. Wewe hujawahi ona watu wametembea mko mahali, alafu unaangalia huyu ndugu. Anyway, kama Yesu angekuwa anaangalia watu kwa nafsi zao ndio waokoe. My friend, wewe hata uombi. Kuna watu wanaomba. Kuna mtu anaweza omba masaa 6 amepika tu makoti 6 hours. Amepika makoti analia rehema. Anaomba msamaha. Yaani anajitunisha vile afai, vile yeye ni konokono, vile yeye ni umbwa mfu. Yaani anatacha wewe hata vitu ukaambiwa omba msamaha tu mambo ya topa ya tu, useme vitu utatu taka mbili umechoka. Kuna mtu anatubu. Na kama ingekuwa ni kwa matendo basi walio na vitu wangetutangulia, maana kuna watu ambao wana vitu wamejitoa kwa ajili ya kupeana kwa wengine. Wanaonyesha kabisa upendo wao kwa ajili ya wengine. So Yesu, hiki ni kipawa. Ni kama umeenda mahali, wewe unajitahidi, wewe unajitahidi, unajitahidi kufanya vizuri. Halafu mkubwa anapokuja anasema, leo nimependelea kupatiana zawadi. Na nitapeana tu kwa mtu mmoja hapa ama kwa watu wawili. Halafu wewe Ulijaribu, ulikuwa umejipendekeza kabisa ufanye zaidi ili uonekane. Lakini anakuja anaangalia yule ambaye wewe uliona kwamba alikuwa anauma njaa. Alafu anasema leo nimependelea kumpa fulani zawadi. Alafu anaanza kusema sasa yeye hata kusema kweli hafanyi chochote. Huyu bwana hata kama ni kufanya kazi hapo anafanya, huyu ni kuongea tu. Mvivu wa ajabu. Mnaanza kunung'unika na kulalamika. Baba hivyo, Baba alitoa neema bure kabisa kwetu kama zawadi, na ametoa kwa ulimwengu wote kwamba aaminie, aaminie kwa imani. Unaipokea neema hiyo katika imani, sio kwa kufanya kazi yoyote. Ulikuwa umeimaliza. Haya, jambo lingine, sisi ni lengo la ulinzi wake. Sisi ni lengo la ulinzi wake, tunalindwa, tunatunzwa. First Peter chapter 1:5. Sisi ni lengo la ulinzi wake, yaani alikusudia kulinda watu, ulinzi wake akapata watu wa kulinda. Maandiko yanasema Mungu asipolinda mji, wanaolinda wanafanya kazi bure. Alitafuta watu wa kulinda waaminifu, akakupata wewe.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:5.
Ya 1:5. Good.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nasi tunalindwa, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu Oh, kumbe imani yako ndani ya Kristo kuna ulinzi.
kwa njia ya imani,
Haleluya. Ehe, imeishia hapo.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Elewa, hawa jamaa walikuwa wanapitia mateso. Kuna mateso hili kanisa lilikuwa linapitia. So walikuwa Petero anawatia moyo ya kwamba mnalindwa. Anapohusisha imani kwamba endeleeni kuamini kazi kamilifu ambayo Yesu ameifanya kwa ajili yenu. Msiangalie mateso alafu mkaanza kutitimia. Msiangalie mateso mkakata tamaa. Imani yenu iendelee kutazama kile Baba alifanya kwa ajili ya maisha yenu. Hivi karibuni mtaokolewa. Maana walikuwa katika changamoto, walikuwa katika vita, kanisa linateswa, walikuwa katika uhamisho sana. Watia moyo, vumilieni, imani yenu mnalindwa. Yaani anawahakikishia kwamba mnalindwa kwa imani yenu ndani ya Kristo, mnalindwa. Sasa inamaanisha kwamba hivyo hivyo ndivyo tulivyo sisi hapa duniani. Angalia vile ambavyo kanisa linachukiwa. Angalia vile ambavyo watu ambao wako ndani ya Kristo wanatengwa. Wewe ni shahidi, hata wakati umeona kipindi hiki cha corona, umeona kile kimetendeka. Kanisa liliwekwa kando kabisa, mwisho mwisho ndio wanahusishwa ndani. Haleluya. Waliwekwa kando. Serikali ikachukua kila kitu. Yaani ndio mshauri kwa kila kitu ni yeye tu. Wakasahau, wakachukua hata kazi ambayo ni ya watu wa Mungu waweza kushughulikia, wao wakajitwalia. Lakini mwishowe ndio wanakuja kusema kwamba tunahusisha kanisa. Tumekubali sasa tutembee pamoja. Haleluya. So hivyo ndivyo ilivyo. So maanake imani yetu tunapositi kuamini, tunapokaa ndani ya Kristo, tunapoendelea kuamini kazi kamilifu ambayo Baba alifanya kupitia mwanawe, ulinzi tunao masaa 24. So maanake hatuombi ulinzi, bali ulinzi tunao. Haleluya. Hatuombi Baba atulinde. Baba anatulinda kwa sababu ya imani yetu kwake. Haleluya. Si swala la kwanza kwamba Baba naomba ulinzi, nafunika nyumba na damu ya Yesu. Hakuna mahali tumeruhusiwa hiyo. Letu ni kuamini kwamba niko ndani ya Yesu. Hebu sikia. Je, tunaamini mambo ya wanadamu ama tunaamini mambo ya Kristo? Maana imeandikwa kwamba uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Kama umefichwa ndani ya Yesu Kristo, hakuna awezaye kugusa uhai wangu. Sasa nahitaji kukubaliana na kuamini hicho. Ninapoamini hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yangu. Haleluya. Tunalindwa kweli. Maajabu haya. So tumelindwa. Tumelindwa kwa tunapositi kuamini. So tunatunzwa. Tunatunzwa na Mungu. Tunatunzwa. Kulindwa maana yake tunatunzwa pia. Inatokana tu kwa hilo jina, tunatunzwa. Yesu ni mlinzi kwetu. Ni mlinzi kwetu. Anatulinda, anatutunza, anatuweka salama. Anatulinda kikamilifu. Tunalindwa kikamilifu na ulinzi wake. Tunatunzwa kikamilifu kwa kupitia Kristo. Salama kwa nguvu za Muumba. Kwa njia, yaani tunapomwamini tunapata usalama wa nguvu zake. Nguvu zake zinakuwa ziko ndani mwetu. Na zinapokuwa ndani mwetu, Zinakuwa zimetufunika. Haleluya. So hatujilindi bali tunalindwa. Hatutafuti kulindwa. Haleluya. Sisi hatutafuti kuingia katika uwepo wa Mungu, lakini tuko ndani ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Hatumwombi Kristo kuingia ndani mwetu, bali Kristo yuko ndani mwetu. Haleluya. Hatuombi Yesu kufunuliwa mawinguni, bali tunajua kwamba Yesu anatumwa ndani mwetu. Haleluya. So kwa habari ya wokovu tunalindwa. Tusichanganye wokovu huu ama kulinda kwetu wa kimwanadamu na wa Mungu. Yesu analinda kila ambacho alifanya kwetu. Yesu anatulinda kweli. Tuko salama ndani ya Kristo. Tukitambua hilo, tunakaa huru. Haleluya. Wataijua kweli, watakuwa huru. Kuna watu wakienda kulala usiku wanaomba maombi mingi sana. Unaamka, yaani wameaminishwa kwamba lazima uombe kufunga milango ya adui, lazima uombe kukemea shetani, lazima uombe kujifunika kwa damu ya Yesu na kusema najifunika na ulinzi wa Yesu. Na hakuna mahali damu kuhani ndiye aliye kuhani mkuu ndiye yaani makuhani waliruhusiwa kutumia damu, akiwemo kuhani mkuu ndiye alipewa ruhusa ya kwamba atumie damu. Na maandiko yanasema kwa Agano la Kale kuhani mkuu ndiye alikuwa anaingia patakatifu patakatifu na damu. Na wakati wa Agano Jipya Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wetu. Ameingia mara moja patakatifu patakatifu na damu yake. Haleluya. Sasa ametutakasa milele, ametusamehe milele, ametuokoa milele. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maanake unapopitia changamoto unakumbuka tu kwamba mimi nimeokolewa milele. So katika hii changamoto ninapita. Haleluya. Sihitaji kuomba maombi mengi. Nahitaji kuamini kila ambacho Baba anasema kwa ajili yangu. Tusomee Ephesians chapter 3:20 inasemaje? Sisi ni lengo la nguvu zake. Hiyo tulikuwa tumesoma. Sisi ni lengo la nguvu zake.
Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Yeah. Ehe. Kwa kati ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Haleluya. Kwa kati ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Sisi ni lengo la nguvu ya Kristo, nguvu ya Baba. Sisi ni lengo la nguvu ya Baba. Hii nguvu inafanya kazi ndani mwetu. Unajua shida ambayo tunapatikana watu wana shida ambayo waamini wameingia ndani ni kwamba wamerelax. Elewa, unapoomba Yesu hakuna nguvu huwa zinatoka kwingine. Yesu anayekaa ndani mwako, huyu Yesu wa dhamani ndiye nguvu yako ndani mwako. Hii nguvu tunapoomba ndio inabadilisha mazingira. Hii nguvu tunapoomba ndio inafungua njia na milango. Tunahitaji kuomba ili kudhihirisha nguvu. Kuna vitu havitafanyika automatically. Lazima kuomba. Lazima kuingia katika maombi kwa ujasiri wote. Lakini vitu havitatendeka. Unajua unaweza kaa ukasema mimi najua siwezi patwa na mabaya. Utapatwa tu na mabaya. Haleluya. Yeah. Ama unafikiria wale walio ndani ya Yesu hawapatwi na mabaya? Wanapatwa na mabaya. Wanapatwa tu na mabaya. Lakini je, unapopatwa na mabaya unashindaje? Utaanza kulia na kulalamika kwamba Yesu ameniacha? Ama unajua kwamba hata katika yale mabaya Yesu Kristo ninaye bado. Bado najua kwamba ninaokolewa, nimeshaokolewa. So ninashinda hata nikiwa katika mabaya yote. Nikiwa katika mideko, mimi ninapita. Kwa sababu gani? Aliye ndani mwangu ni mkuu. Haleluya. Ni mkuu. Sasa tunahitaji kuwa watu wa kuomba ili kudhihirisha nguvu za Mungu zilizo ndani mwetu. Nguvu yote ya ufufuo imekalia ndani mwetu. Ndio kubadilisha mazingira, kubadilisha situations. Tunahitaji kudhihirisha zile nguvu. Tunahitaji kuomba ndio hizo nguvu zidhihirike. Watu wapone, watu waokoke, watumishi walindwe. Haleluya. Waamini walindwe na yale mabaya. Wanapokumbana na mabaya waweze kupata na kuepuka wakiwa washindi. Maana unaweza ingia mabaya, anaweza ikapata huyu mtu akavunjika moyo, akaenda mbali, akaona kana kwamba amewachwa. Wewe hujawahi ona mtu anasema kwamba kanisa sikuliona, kanisa halikukuja, halikunionyesha upendo, sasa sirudi tena kanisani.
Anahitaji kuombewa katika changamoto anazopitia, awe na nguvu za kushinda pasipo kuangalia wanadamu. Haleluya! Angalia tu mtu mmoja aliyemwokoa, angalia Yesu Kristo aliyemsamehe, angalia Yesu Kristo aliye ukombozi wake, angalia mtu mmoja aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yake, ili aibuke mshindi. Maana watu wengi wanapopitia katika changamoto, mtu anaanza kuwaza tofauti, anaanza kuwaza, huenda nimewachwa, sijawaona hawa watu, nifanyeje? Sasa ndani ya moyo wake anaanza kwenda mbali, hasira zinamkumba. Lakini anahitaji mtu, wakati mtu anapitia changamoto, anahitaji maombi. Wakati Petero ameshikwa akiwa gerezani, maandiko yanasema wazi kwamba kanisa lilikesha usiku. Haleluya! Kanisa lilikesha usiku. Usifikiri walikuwa wanaomba maombi ya kunywa chai. Hawa jamaa waliomba, maana kulikuwa na masaa yamebaki. Asubuhi ikifika, Petero aende atolewe, awawe pia kama Yakobo. Na wakawa na ufunuo, wakaingia kwa maombi usiku, kukesha, wakatumu katika sala na maombi, wakaomba kwa bidii mpaka malaika akatumanishwa kwenda kumwokoa Petero kutoka gerezani huo huo usiku. Si swala la kulala, si swala la kusinzia, si swala la kukaa tu. Ni swala la kudhihirisha nguvu ya Kristo iliyo ndani mwetu, ili ponya watu magonjwa. Haleluya! Itoe watu katika vifungo waweze kumjua Kristo wa kweli. Maana unajua Petero, wacha tuseme mfano Petero alipokuwa gerezani, wewe unajua gerezani si kuzuri. Kama kanisa alingeomba, elewa maandiko yanasema Petero hata alikuwa amefua viatu, eh? Alikuwa amefua viatu, ametoa belt, hata alikuwa uji. Alikuwa mpaka hii inadhihirisha, maana hii inadhihirisha jamaa alikuwa kwa hali kabisa kukata tamaa. Alikuwa katika hali ya kukata tamaa. Lakini kanisa likaomba mpaka nguvu zikakuja. Jamaa mambo yakatendeka humu ndani, akapata kuokolewa. So watu wakiachiliwa tu, watu watakata tamaa. Watu watamwacha, watu watatoka, yani watasema hatutaki tena kumwamini huyu Yesu kwa sababu ya changamoto. Changamoto ni nyingi katika ulimwengu huu tulio ndani. Lakini tunahitaji kudhihirisha nguvu za Kristo ili tuepuke siku zote tukiwa washindi. Haleluya. Maandiko anasema hata ruhusu tupite katika changamoto yatakayolemea imani zetu. Haleluya. Huu mlango unafunga, huu mwingine unafunguka. Maanake si swala linafanyika automatically. Ni swala la kwamba tunahitaji kujielewa. Ukishajielewa wewe ni nani ndani ya Kristo na Kristo ni nani ndani mwako, basi omba nguvu za Kristo zidhihirike, hali zipatilike, mazingira yapatilike. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kenya tunahitaji kuomba. Hatuhitaji kuona corona ikiendelea kumaliza maliza watu wa kanisa lisinzie. Si mahali wakati wa kutulia. Ni kudhihirisha nguvu za Yesu Kristo na kusema corona haina nguvu tena katika taifa la Kenya. Iishe nguvu, watu waishi katika usalama. Lakini kanisa Kenya kweli kwamba kanisa Kenya limetulia, watu wametulia. Ni malumbano tu, vita tu ndio vimejaa. Kanisa yaani watu wanapigana tu wenyewe kwa wenyewe. Tutoke huko tumtazame Kristo peke yake. Haleluya. Ili tupate kushinda. So manake adhima ya nguvu na uwezo wake ni sisi waaminio. Ameachilia ndani yetu ubora wote wa uwezo wake. Tunapojua hili tunaishi kutenda kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, ama tunapita viwango vya wanadamu. Tunapotambua jambo hili tunakuwa tuko zaidi. Haleluya. Tunatembea katika ishara, maajabu. Tunapojielewa kwamba nguvu ya Kristo yakaa ndani mwetu, maana ameachilia ndani yetu ubora wote wa uweza wake, na tunapojua hili tunaishi kwa kutenda kwa viwango visivyo vya mwanadamu, na tunatembea katika ishara na maajabu na miujiza kwa ile nguvu sawa na nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo inayokaa ndani mwetu. Maanake sisi ndio storehouse ya nguvu zote na uwezo wote wa Mungu katika maisha yetu. Sisi ndio store. Nguvu zinahifadhiwa ndani ya mwamini. Haleluya. Nguvu ya Mungu inakaa ndani ya mwamini. Maandiko yanasema jinsi alivyo Mungu. Hivyo ndivyo na sisi tulivyo. Alituhitaji na tukapatikana. Sasa nguvu zote umepepa, nguvu za kupatilisha mazingira na hali zinazokumba maisha yetu, tunao uwezo. Sisi ni lengo la uaminifu wake. Sisi ni lengo la uaminifu wa Kristo. Sisi ni lengo la uaminifu wa Baba Mungu. Uaminifu wa Mungu unathibitishwa katika maisha yetu. Hebu tusomee Hebrews 13:5-6. Hebrews chapter 13 5-6. Sisi ni lengo la uaminifu wake. Uaminifu wa Mungu unadhihirishwa ama unathibitishwa katika maisha yetu. Hebrews chapter 13 5-6, 5-6.
Waebrania 13:5-6. Msiwe na tabia ya kupenda fedha.
Usiwe na tabia ya kupenda fedha. Anapozungumzia msiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa njia nyingine kutumikia. Usiwe na tabia kutumikia fedha. Fedha sikutumikie, wewe usitumikie fedha. Usisitumainie fedha. Wacha fedha sikutumainie wewe na sikutumikie wewe.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo.
Ya, toshekeni na mlivyo navyo.
Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa,
Yeye Yeye mwenyewe kwa uaminifu wake anasema sitakupungukia kabisa
wala sitakuacha kabisa.
wala sitakuacha kabisa.
Hata twadhubutu kusema,
Hata twathubutu kusema
Bwana ndiye
Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa.
anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini? Haleluya. Wow. Tena hili ni kanisa lingine. Hawa hii barua ya Hebrews hii ama hii habari za Hebrews ni kanisa lingine ambalo changamoto zilikuwa za ajabu. Hili kanisa kwa sababu yani walikuwa wanarudi katika Torati. Wanarudi kuaminia ndani ya Torati. Wanatoka katika imani, yani wanatoka kumwamini Kristo, sadaka iliyofanyika, sadaka sahihi ya Mungu. Wanarudi katika Torati. Wanarudi katika kuchinja wanyama. Sasa maandiko yanaposema kwamba mtu akishaionja imani sijui akateleza tena, sijui akafanya nini, haiwezekani kumrekebisha tena. Specific ilikuwa anazungumzia Wayahudi waliokuwa wameokoka, Wayahudi waliokuwa katika wamemkubali Kristo. Walikuwa wanafika mahali wanarudi tena kuabudu, wanarudi katika ibada za kale, ibada za zile za kuabudu kutumia Torati. Sasa hao hata wanapoandikiwa haya walielewa huyu mtu anasema nini. Iliwahusu Wayahudi waliokuwa wameokoka wakati ule. Ndio kuna mahali ukisoma kwamba inazungumza wewe mtu akifanya dhambi, akifanya sijui makusudi, sijui nini. Sio ni 10, ukisoma Hebrews 10:26, 10:26, sijui kitu kama hiyo. Mtu akifanya sijui nini makusudi. Kufanya dhambi makusudi baada ya kupokea kweli.